Bondia kutoka nchini Uingereza Liam Smith anasema kwamba yeye anataka taji la juu la kidunia na anasema kwamba anataka kupigana na watu wenye majina makubwa, lakini lolote linalokuja mbele yake amejiandaa nalo, kama lilivyo pambano dhidi yake na bondia kutoka nchini Tanzania Hassan Mwakinyo litakalopigwa huko Liverpool Jumamosi hii usiku. Bondia huyo mwenye umri wa miaka 34 alimchakaza vilivyo bondia Anthony Fowler na hivi karibuni akimchakaza kwa TKO Jesse Vargas. "Sitaki kukaa hapa, nataka kusonga mbele zaidi," Smith alisema katika mkutano wa waandishi wa habari siku ya Alhamisi kabla ya pambano lake na Hassan Mwakinyo. "Nataka kuwa na pambano kubwa ambalo watu watazungumza na nataka kushinda taji la dunia tena. Hivyo nataka kumpiga Hassan Mwakinyo vyema siku ya Jumamosi na ni dhahiri kuwa niko tayari kwa pambano hilo, lakini pia niko tayari kwa lingine la ubingwa wa dunia." Bondia Liam Smith anathibitisha kwamba bado ana mengi ya kufanya ndani ya ulimwengu wa ngumi baada ya kusajiliwa na kampuni ya Boxxer mwaka huu, na lengo lake ni kurejea katika hatua kubwa zaidi katika ulimwengu wa ngumi. Kwa muda mrefu Smith amekuwa akihusishwa na pambano dhidi ya Chris Eubank Jr ambaye kwa sasa anajiandaa kukabiliana na Conor Benn mwezi Oktoba. Lakini yote kwa yote, pambano analojiandaa nalo kwa sasa anasema ni lile la Hassan Mwakinyo, na mkurugenzi mtendaji wa Boxxer Benjamin Sharom yeye anaamini kwamba litakuwa ni pambano kubwa kwa Liam Smith, na amekiri kwamba Hassan Mwakinyo Power Punch aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania ni bondia tishio kwa Liam Smith. Kwa hiyo bondia huyo Liam Smith anasema kwamba anaamini pambano la Jumamosi dhidi ya Hassan Mwakinyo ni hatua ya kuelekea katika pambano lingine lake kubwa zaidi, na hasa akilenga taji la dunia, na pambano analofikiria hivi sasa ni lile la Chris Eubank Jr. Mara baada ya pambano hilo la Hassan Mwakinyo na Liam Smith, Liam Smith anasema kwamba hayuko tayari kuzunguka ama kuzurura kutafuta pambano lingine kubwa zaidi, kwani tayari kampuni yake ya Boxxer inajipanga kwa ajili ya hilo. "Nilitaka pambano kubwa niliposajiliwa na Boxxer, bila kujali linaweza likawa la nani au nani, iwe la taji la dunia ama la, liwe la Chris Eubank au la, chochote kile kinaweza kutokea, alisema Liam Smith. Hassan Mwakinyo yuko nchini Uingereza kwa ajili ya pambano hilo, tayari ameshafika, na kutoka sasa utapata mahojiano ambayo tumefanya na meneja wa Hassan Mwakinyo Huzaifa Huzaifa, ambaye yeye anatufahamisha juu ya hali halisi mpaka kufikia katika hilo pambano na akitoa wito pia kwa mabondia hapa nchini. Pia utaweza kumsikia akizungumzia namna ya pambano hilo litavyotoa fursa kwa mabondia hapa nchini. Hiyo katika posti yetu ijayo mara baada ya kuweka taarifa hii. Lakini nikukumbushe pia bondia Hassan Mwakinyo pia tulishazungumza naye hapa na akiahidi kufanya vizuri huko katika jiji hilo la Liverpool, na yuko tayari kabisa kwa mchezo akizungumza nasi katika siku za hivi karibuni. Posti hiyo ipo hapa, unaweza kuitafuta ukasikiliza kile ambacho amekisema bondia Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo yote kwa yote ni pambano ambalo linatarajiwa kuwa la upinzani mkubwa. Hassan Mwakinyo tayari katika posti tuliokuwekea hapa ameshawasili huko nchini Uingereza na akiwa na Salim Kikeke katika jiji la London akijiandaa kuelekea katika pambano hilo. Yote kwa yote ni Mtanzania Hassan Mwakinyo anayewakilisha Tanzania katika pambano hilo. Tumtakie kila laheri kuelekea katika pambano hilo. Sisi kama Watanzania tuko nyuma na Hassan Mwakinyo kuelekea katika pambano hilo dhidi ya Liam Smith. Pambano litaonyeshwa na kituo cha Azam Sports, lakini pia litaonyeshwa moja kwa moja na kituo cha Sky Sports. Bondia Liam Smith ni bondia namba 1 nchini kwao Uingereza kati ya mabondia 136, lakini kidunia ni bondia namba 6 kati ya mabondia 1941. Ameshacheza jumla ya mapambano 35. Kati ya mapambano 35 ameshinda mapambano 31 huku akishinda kwa KO mapambano 18. Amepoteza mapambano matatu na akipoteza kwa KO pambano moja. Ametoka sare pambano moja. Ana nyota 5 huyu bondia ambaye ni mzaliwa wa Liverpool, Merseyside, Uingereza. AKA yake ni Beef na ana umri wa miaka 34. Kwa upande wa bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, au kwa sasa anafahamika kama Power Punch, ni bondia nambari 1 nchini Tanzania. Kwa Afrika pia ni bondia nambari 1. Kidunia ni bondia nambari 40 kati ya mabondia 1945. Ameshapigana jumla ya mapambano 22. Kati ya mapambano 22 ameshinda mapambano 20, huku 14 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano mawili na pambano moja akipoteza kwa KO. Kwa sasa ana nyota 3.5. Ana umri wa miaka 27 kwa sasa. Bondia Hassan Mwakinyo, pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na Julius Indongo, ilikuwa ni mwaka 2021 mwezi wa 9 tarehe 3 alipomchakaza kwa TKO katika pambano lilopigwa katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Huku pambano ambalo linakumbukwa na wengi ni lile alilocheza na Sam Eggington, ilikuwa ni mwaka 2018 mwezi wa 9 tarehe 8 alipomtandika kwa TKO Sam Eggington katika pambano ambalo lilifanyika huko Uingereza. Sasa anakwenda tena Uingereza kupambana na Liam Smith. Liam Smith yeye pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na Jesse Vargas, alimtandika kwa TKO bondia huyu. Ilikuwa ni mwezi wa 4 tarehe 30 mwaka huu 2022. Na huyu bondia Liam Smith anatoka katika familia ya ngumi. Ndugu zake watatu wote ni mabondia. Na kwa upande wa Hassan Mwakinyo pia anatoka katika familia ya mabondia, kaka yake Hamis Mwakinyo naye bondia na ndugu zake wengine. Sasa familia hizi za ngumi zinakutana, lakini pia wakiwa na rekodi ya kufanana kucheza na bondia Sam Eggington. Wote wawili wamecheza na bondia Sam Eggington katika mapambano yao na walifanikiwa kushinda kwa TKO. Sasa wanakwenda kukutana katika jiji hilo la Liverpool Jumamosi hii. Na mabondia hawa, yani Hassan Mwakinyo pamoja na Liam Smith, walishawahi kupigana lakini katika sparring. Sparring inamaanisha kama mazoezi hivi, walishawahi kupigana. Kwa hiyo ni mabondia ambao wanafahamiana hivi. Kwa hiyo nini mtazamo wako sasa kwa kile ambacho kitakwenda kutokea siku ya Jumamosi? Lakini sisi kama Watanzania tukimtakia kila laheri bondia Hassan Mwakinyo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika description hapo chini au maelezo zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia nikukumbushe kwa sasa tunapokea matangazo mbalimbali. Unaweza kutangaza nasi kupitia katika peji yetu hii ya YouTube channel kwa bei nafuu zaidi. Kwa hiyo cha kufanya ni kuwasiliana nasi katika peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Unaweza kututumia ujumbe na mawasiliano yako, tukawasiliana moja kwa moja kwa ajili ya kuweka matangazo yako hapa katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutu DM au kutuandikia ujumbe kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. One News.